Ni taarifa ya kusikitisha kwa wapenzi wa Bongo Flava kufuatia kifo cha mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava Maunda Zorro. Maunda Zorro amefariki dunia kwa ajali ya gari usiku wa kuamkia leo. Kaka wa marehemu ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava Banana Zorro amethibitisha taarifa hizi na kusema hadi jana jioni alikuwa pamoja na Maunda kwenye msiba wa rafiki yao, lakini baadaye akapata taarifa kwamba Maunda amefariki. Banana Zorro amesema, nimepata taarifa hizi ndio naelekea hospitali ya Kigamboni. Taarifa ni za kweli, tulikuwepo kwenye msiba jioni ya leo wa rafiki yetu mwingine wa karibu nilikuwa naye Maunda hadi jioni saa 11 hadi saa 12 nikarudi nyumbani kulala, maana msiba ulikuwa Kigamboni na yeye anakaa Tuangoma. Chanzo cha kifo ni ajali ya gari. Niliachana na Maunda Zorro mida ya saa 12 lakini amekuja kupata ajali mida ya saa 4 usiku. Ikumbukwe kuwa Maunda Zorro na Banana Zorro ni ndugu wa damu, watoto wa Zahir Zorro ambaye vilevile naye ni mwimbaji wa mziki wa dansi. Maunda Zorro akiwa hai anakumbukwa kwa vibao vingi vya Bongo Flava ambavyo vilipendwa na watu. Maunda Zorro alikuwa akiimba Bongo Flava na nyimbo kadhaa ameshirikiana na watu tofauti tofauti akiwemo kaka yake mwenyewe Banana Zorro. Kwa miaka ya hivi karibuni Tanzania kumekuwa na sintofahamu kufuatia vifo vya wasanii mbalimbali wanaotokea Tanzania katika matatizo ambayo yamekuwa hayaeleweki vizuri, hasa ajali. Ukitaka kukumbuka wasanii waliokufa kwa ajali, unaweza ukamkumbuka Sharo Millionaire na leo sasa msanii wa Bongo Flava Maunda Zorro. Ni ajabu na kweli kifo ni kama huwa kina mtazamo mbele. Ikumbukwe juzi juzi tu hapa Ruby msanii wa Bongo Flava aliposti kwamba anatamani kufa, lakini.